Rais Uhuru Kenyatta ametetea mpango wa maridhiano BBI akisema utasuluhisha taharuki za kikabila na mashindano ya kisiasa yanayohusisha hali ambapo mshindi hutwaa yote. Akiongea alipozindua ripoti ya BBI katika ukumbi wa Bomas, rais alisema kuwa hati hiyo italeta mfumo wa uongozi jumuishi ambao utaimarisha umoja miongoni mwa Wakenya na kukomesha taharuki ambayo huhusishwa na kipindi cha uchaguzi.
Rais Uhuru Kenyatta ametetea ripoti ya mpango wa maridhiano BBI huku akiwahimiza Wakenya waiunge mkono kwani itakomesha migawanyiko ambayo huzuka wakati wa uchaguzi humu nchini.
Document whose objective is really nothing more than to find what ails our country and hopefully give us a solution that will heal our country.
Rais Kenyatta alisema kuwa chaguzi zilizopita nchini zimekuwa zikizua taharuki na hivyo kutatiza uwekezaji nchini na kwamba wakati umewadia wa kupata suluhu.
But when we sat down to speak, something that was very difficult for him, but also for me and my team, very difficult. But when we got through to it, and we spoke and we spoke again and we spoke again, we agreed that we're not here to share positions, and we should put our various positions aside.
Rais alisema kuwa ipo haja ya kuwasimamia vijana kwa uangalifu, akisema kuwa mamilioni ya vijana ambao hawajaajiriwa ni changamoto kubwa.
The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. And the handling of that has to be done extremely carefully. Extremely carefully. That is not a problem of this community or that. It affects us all.
Alimsifu kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kutokuwa na ubinafsi na kukubali kutafuta suluhu la kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ulioleta maafikiano baina yao. Kwa upande wake, waziri mkuu wa zamani alitoa wito kwa Wakenya kusoma na kuunga mkono hati hiyo, akisema itaimarisha mfumo wa ugatuzi na kuleta usawa katika jamii.
We want to have an equal society where people work together and people love each other. And that's why we are proposing a new ethos of Utu.
Kadhalika aliwaambia Wakenya kwamba wanaweza kuongeza mapendekezo yao ambayo huenda yasiwe kwenye hati hiyo ili kuimarisha nchi hii.
We don't want wengine wanakwenda, sisi tunasema la, si nini. No, let's bring it here. The disabled have spoken and they have been heard. Wakina mama wameongea na wamesikizwa. Vijana, kila mtu ameongea na tutasikizwa. See, do we want this to be a unifying process, uniting the people of Kenya?
Baada ya safari ya takriban miaka 2 hivi, ripoti ya BBI imezinduliwa rasmi hii leo na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ambao viongozi hao wawili wamewarai Wakenya waweze kuisoma ili waweze kufahamu mageuzi yanayonuiwa kubadilisha maisha yao na Jamhuri ya Kenya. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, jina langu ni Bentroy Njue.